Stein TV.
Stein TV, we promote your business.
Mtazamaji wa Stein TV, hapa tupo katika parokia ya Bukoba, kanisa la Mama Bikira Maria, Mama Mwenye Huruma, katika jimbo Katoliki la Bukoba. Na tulikuwa hapa kwa ajili ya adhimisho la misa takatifu ya kumwombea marehemu Monsinyori David Kamugisha, ambaye pia ni mwanzilishi wa jumuiya ya Kolping Tanzania, ambaye ameaga dunia jana siku ya Jumapili majira ya saa 8:15 katika hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza ambako alikuwa akitibiwa. Na taarifa ambazo zimetoka katika vyanzo rasmi ni kwamba amefariki kutokana na ugonjwa wa kiharusi, kutokana na damu kukwama kwenye mishipa, lakini ameaga dunia kutokana na matatizo ya kupumua. Na hawa unaowaona hapa ni waombolezaji, na hapa ni baada ya adhimisho la misa takatifu kuwa limehitimishwa. Waombolezaji waamini, lakini pia ni wanafunzi kutoka shule ya English Medium ya Camps na shule ya Jokoses ya sekondari, ambazo ni miongoni mwa taasisi ambazo Padri Monsinyori David Kamugisha alizianzisha. Lakini wako waumini mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wameguswa na maisha ya Monsinyori David Kamugisha. Utafahamu kwamba familia ama jumuiya ya Kolping ni jumuiya ambayo imetanua mipaka yake Tanzania nzima, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wameguswa na maisha ya Monsinyori David Kamugisha. Na hapa unaona ni msafara ambao unaelekea huko Rubya Muleba, ambako ni eneo maalum ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kuwazika mapadri, na mwili wake utahifadhiwa katika nyumba ya milele huko Rubya Muleba siku ya Jumatano saa 5 kamili asubuhi. Mimi ni Amos Muzee, hii ni Stein TV.